Habari zenu, habari zenu, muko salama? Before I proceed here, if you're watching my videos and maybe Mungu hajawahi kuingia kwa roho yako, ni subscribe. Kindly, I'm just requesting with a quick reminder, just subscribe my YouTube channel so that anytime, any day, I'll be uploading every new video, my YouTube channel will automatically notify you. Hapa ni mambo ni live live na tunasema mambo za ukweli, na pia hatutaki watch video yetu kama umekasirika. Lazima watch video kama uko joy, you are so much, you are joy, you are happy. I'm not only police officer or I'm not only mwimbaji, I'm also a comedian. Unajua pesa hata kama ni 100, hiyo ni pesa. Kuongeza 100 juu ya 1 million, hiyo ni milioni 1 na 100, si ndio? Sasa not only mtu watu wanasemanga oh, simi anatafuta kaunga. Hizi tunaita marupurupu, hizi zinakuja ya YouTube na marupurupu. Si lazima tupate kwa YouTube, lakini ni marupurupu, marupurupu. Marupurupu. Tano kuenda pale unaenda before upate salary una mtu. That's why unaona watu wanafanyanga investment. Mtu akipata pesa anajenga kwa plot zake. Sasa kama nangoja ile mambo ya salary kutoka kwa government, kuna mali na kuna pesa inakuja, kuna ile unaweza pata 1 2 3. So wengine wanachukuanga ati wanasemanga wanachukuanga that like I'm so much busy on YouTube, but that's my income. Ati, yeah, that's how I eat from YouTube. Hiyo mtu asikudanganye hivyo. Okay. Mambo inazidi kuchemuka, mambo inazidi kukua open, na mambo inazidi kukua ngori, ngori. Mambo inazidi kukua ngori. Why am I saying this? Oh, you know, when this guy called Mzungu came to Sina Dave studio, sijui ilifikaje akaenda akafichwa msituni. Unajua kuna vitu mingi sana sizielewi, sielewi kabisa. Sielewi kabisa. Juu sisi wakati huyu jamaa alikuja kwa Sina Dave studio tulisema ametumwa na Chorea. According to how he came and the statement. The statement shocked us. That's why tukasema this guy maybe ametumwa na Chorea. Kumbe hakutumwa. Pia alikuwa anatafutwa. Vile vile Champion alisema huyu jamaa amewinda hao. Na wacha nikwambie, unajua ama polisi wenyewe wako wenyewe wale wako na tamaa ndio wanauza wenzao. Ukienda kwa ma police station mingi sana, hao ndio wanauza wenzao. Sikudanganyi. Hao ndio wanauza wenzao. Sasa mtoto wa mtu yule mzungu venye hana hata nguvu. Sasa yeye amefichwa, afanye hata nini? Anaweza fanya nini? Mtoto wa mtu ameogopa, akaita polisi. It's very very if you even easy. Ukiona mwenye inzi ikipita hapa, anakaa kama msichana ambayo amepelekwa nyumbani ya kwanza, anajifanya anakula, anajifanya hiyo kuku ataka hata kushika na mkono. Anachukua na kijiko anakula kwa kipande moja. Nimeshiba. Be careful with such kind of ladies. Nimeshiba, nakula kidogo, anasema ameshiba. Maji fika saa 6. Alafu kwa ulisahau taya au kuzima taya. Weka chakula hapo chini ya meza hapo. Na nyumba pia unakaa kwa bed sitter unaona kila kitu. We! Amoyo kwa kitanda pole pole, unamwangalia tu pole macho moja hivi. Amoyo kwa kitanda pole pole, pole pole, enda kwa kiti mba. Angia hata hajanawa, anawi saa hizo. Anaingia kwa chini kwa meza, chini ya meza, pap, anatoa. Ile kuku Alishika toka piece moja hivi. Anakula hiyo kuku ameshika na mkono mbili kama monkey ambaye anakula mahindi. Anakula hadi ulikuja kushindwa. Kwani hao wasichana zingine, kwani si alikuwa anasema ameshiba? Usiwahi jifanya umeshiba na hujashiba. Ati wewe ni girlfriend yangu nimekupeleka hotel unajifanya umeshiba na hujashiba. Unakula kidogo unaacha hapo. Mimi nakuacha na bili yote hadi ukule hizo vitu malize. Siwezi, kwa sababu siwezi lipia kitu cha kulwa. Na unamwambia sasa hii unabeba take away. Hapana, nimeshiba, acha tu huko. Asi pesa ilikuwa yake ambaye amelipa hizo chakula. Kula yote, ukitisa kuku full, make sure umekula hiyo kuku full. Usitise kitu ambayo wewe hutamaliza. Tisa kitu ambayo hutamaliza. Ukiacha silipi. Tit for tat is a fair game. So my good fans, yule mzungu alishikwa na tujui alipelekwa wapi. Alifichwa na hatujui hata kama sahii amesha kufa. Nilikuwa nasikia Elvis anasema Bravo is a man of action, not words. By the way, hiyo nani kweli? Maana yake venye alisema anakuja Sina Dave, akakuja immediately akasema, this guy is somehow dangerous than Chorea. Hapo nikagundua this guy is dangerous, dangerous than Chorea. Lakini Mungu ndiye ni nani? Akatuma Fred akasaidia Sina Dave pale. But me I know huyo mzee mali yako huyo Ibrahim. Huyo Ibrahim now is cursing the day he was born. Kwa sababu lakini tumuombe bwana, sisi sote tulijua huyu jamani mtu mbaya, kumbe hakuwa mtu mbaya. Let's pray for him please. Msiache hapo sasa uanze yeah, tafadhali bali mnaweka Sina Dave's father and Jared, weka huyo jamaa kwa maombi mazee. Huyu jamaa sasa anapitia. Amenaswa bwana. Sasa this person who is remaining is Jack. By the way, unaweza pata Tom, DCI Tom amejuana na hao wakora. I can't cheat you. I can't cheat you. If you find out, ukienda polepole kitaratibu utapata wako pamoja. Lakini uzuri saa hiyo sio saa hii sioni. Hiyo risasi ya miguu ilimkula vizuri sana. Risasi mbili za miguu ilimkula poa kabisa. Otherwise, my good fans, let's just pray for Ibrahim or mali yako kama bado wako hai, Mungu azidi kumlinda. Najua sasa hata Sina Dave hawezi shughulika naye. Sasa Sina Dave akili yake iko kutafuta baba yake and Jared. Maana yake Fred pia anapeleka mbio kule na wazazi wa Jared. So lazima watangangana. I think huyu mambo Jared pia maybe is the second reason why Fred came seriously. Maana yake pia anapelekwa mbio kule. Sasa unajua hizi ma government, hizi mashirika ziko mara mbili. Kuna wale wa ugaidi na kuna wale wana disagree na hiyo ugaidi. Ndio maana unaona Fred bado yako anafuatilia fuatilia hizi cases. Oh, my good fans, don't forget to subscribe to this YouTube channel. Oh, we are still coming back with more udaku na zinapatikana tu hapa hapa kwa Uncle Simeon Official, ndio utapata kila udaku ambayo inafanyika hapa kwa YouTube, wale wanapitia magumu magumu. Otherwise, my good fans, let's meet to the next episode for more explanation about DCI Fred